John chapter 16, verse 7 and 8. We will be speaking shortly on conviction by the word. Conviction by the word. John chapter 16, verse 7 and 8, the Bible says that nevertheless I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. In verse 8, the Bible says, and when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. Isaiah chapter 55, verse 10 to 13. Isaiah 55, 10 to 13. And then as we get that, we can look for Exodus chapter 34, verse 28, 29, and 30. Exodus 34, 28, 29, and 30. In the book of Isaiah, the Bible says that for as the rain comes down and the snow from heaven, and do not return there, but water the earth and make it bring forth the bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater. Verse 11, can we read together? 1, 2, go. For you shall go, verse 11. So shall my word but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. We can repeat that, the last part. But it shall accomplish what I please. Verse 12. For you shall go out with joy and be led out with peace. The mountains and the hills shall break forth into singing before you, and all the trees of the field shall clap their hands. Verse 13, can we read together? And instead of the briar shall come up the for an everlasting sign. For an everlasting sign. Hallelujah. Father, we bless the reading of your word. May you speak your oracles this morning, Lord. May you do that which you want to do. In the name of Jesus we have prayed. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mfungo uliisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. So, our topic for the day, we are going to speak about conviction by the word, and I pray by the Spirit that we are able to understand what I'm about to communicate. I want to first of all explain shortly the meaning of conviction. Conviction ni kuhukumiwa in layman's language. The meaning of conviction is that you have been found guilty criminally by the verdict of a jury or a decision of the judge. If you're writing, the meaning of conviction is that you have been found guilty criminally by the verdict of a jury or the verdict of a judge. And afterwards, after conviction, comes, the law has to take its course. Ukishahukumiwa, yale matakwa ya sheria lazima yafuate mkondo. Bwana Yesu asifiwe. And so when we are speaking about conviction, we are speaking about something that has been imposed on someone. Yaani umejaribiwa, ukapimwa, kukatokewa na evidence. Evidence ni nini Kiswahili? Ushahidi ukatokea, mashahidi yakatokea, na ikapatikana ya kwamba wewe utahukumiwa na kiwango fulani cha what do we call it? Hukumu, yeah. You will be given a certain, there's a decision or a verdict that will come after your conviction. Praise the name of the Lord. So Kiswahili too, just to explain, you will understand, don't worry. Tunaamini Mungu atatusaidia. When you are convicted, yani ukiingia mahakamani, umepelekwa na kesi fulani, umepatikana ya kwamba all the evidence inaonyesha ya kwamba wewe you are guilty of something. Kuna conviction ambayo hutokea. Kuna kiwango cha hukumu ambacho hutokea. Kuna wengine hufungwa na siku moja, sijui kama iko. Kuna wengine hufungwa na wiki moja. Kuna wengine hupatikana matendo yao yameonyesha ya kwamba wao wanastahili kama mwaka mmoja. Kuna wengine wanastahili kama miaka miwili, na kuna wengine wanapata for life. Tumesikia watu wakihukumiwa maisha. Tumesikia watu wakihukumiwa maisha, yani hawatawahi toka katika kifungo hicho. Na baada ya hukumu ni nini? Baada ya hukumu, kesi inapeanwa kwa polisi ambao wao ndio wako in charge ya kuhakikisha ile hukumu inafanya kazi. They are in charge of making sure that whatever the court has decided, it is followed to the letter. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesi inapofika kwa askari, wale wanaofaa kutoa ile hukumu kuhakikisha imefuatwa to the letter, they start working on whatever the court have said. Wanayatekeleza yale yote ambayo mahakama wamesema. Na mojawapo ni kuhakikisha umefungwa kwa mikono hii. Tunajua watu huvalishwa pingu na kupelekwa kwenye kiziba huko in the cells, waekwe ili kusiwe na movement, kuhakikisha the conviction that has been given will be followed to the letter. Bwana Yesu asifiwe. Are we following up to there? Tunapatana mpaka hapo? And in some instances, if you are in Kenya, unabadilishiwa nguo. You are no longer a normal citizen. Kama wewe ni Mkenya, unavaa zile za black and white. I don't know whether that's still the case. If you are in the US, unavaa zile za orange, they are jumpsuits. If you are in other countries, you wear other attires. Yani kumaanisha conviction yako has been done. Na tunaamini baada ya hii conviction, whatever we have placed in our hearts to do in your life, it will happen. Yani kama maisha yako yanafaa kubadilika after this conviction, then it will happen. Kama umepewa miaka 2, tunaamini baada ya miaka 2 utatoka kiumbe kipya. Tunaamini baada ya mwezi mmoja, kama ulishikwa ukiiba kuku, kama ulishikwa ukiiba mayai, ile conviction yako ambayo umepewa inamaanisha ukitoka hapo itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tumeelewa mpaka hapo, nataka turudi katika neno la Mungu. Biblia inasema katika John chapter 16 verse 7, That nevertheless I tell you the truth. It is to your advantage. Tell your neighbor, it is to your advantage. Ni kwa uzuri wako ya kwamba mimi niende, that I go away, and if I do not go, then the helper will not come. But if I depart from you, then I will send someone to you. Praise the Lord. Biblia inasema it is for your goodness. Ni kwa malengo yako mwenyewe, ni kwa uzuri wako mwenyewe, ya kwamba nimekaa na nyinyi muda, lakini sasa niondoke. Kuna mtu nataka kumpisha, mtu atakayekaa na nyinyi ndani yenu. Nimekuwa na ninyi nikiwaelekeza mambo ambayo yanawapasa kufanya, lakini siku ya leo nitakapoondoka itakuwa kwa manufaa yenu wenyewe. Mimi nitamleta msaidizi. Bwana asifiwe. Umekuwa ukiomba bila msaidizi. Umekuwa ukifanya kazi bila msaidizi. Umekuwa ukitafuta chakula bila msaidizi, lakini ni kwa manufaa yako ya kwamba mimi niondoke sasa, nimlete msaidizi. And what does he do in verse 8? Biblia inasema that he comes and he will convict the world of sin. Bwana Yesu asifiwe. That he comes to us as a judge. Na atatoa hukumu kwa wale wanaotenda dhambi na pia na wale wanaoliitia jina la Bwana. Anasema yeye mmoja atakayefika ako na hukumu ya kila mmoja wenu. He will begin to convict the things that you have done. Yale mazuri atayapatia thawabu yake, na yale mabaya kuna thawabu yake Bwana analeta. Na asubuhi ya leo kuna mambo tumekuwa tukifanya, kuna mfungo tuliokuwa tunafanya, na Biblia inasema ninaleta thawabu yake. There shall be a conviction this morning in the name of Jesus. Tulimpokea Roho on Friday. Kwa wale ambao hawakuwa wananena la lugha, kuna wengine walianza kunena na lugha. Ni kazi ya Roho iliyokuwa mahali hapa, ni kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Na yeye anasema mtakayofanya mazuri nitatoa hukumu, na mtakayofanya ni mabaya pia hukumu yake iko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni mabaya, tunaamini hayo yote yameisha, maana tulijileta kwa Mungu. Tumekuwa tukimuomba for 30 days, tumekuwa tukimlilia. Wengine wetu tulikuwa tumerudi nyuma, lakini katika msimu huu tulijitakasa. Katika msimu huu tulimuitia Bwana. Katika msimu huu tulilitia jina lake. Na yeye ahadi yake ni kwamba kwa sababu mmejinyima kwa ajili yangu, basi kuna thawabu inakuja kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kuna thawabu inakuja kwa ajili yako. Kuna thawabu inakuja kwa ajili yako. And this morning, we are speaking about conviction by the word of the Lord. Yaani kwa yale Bwana aliyosema katika maisha yetu yawe dhahiri maishani mwetu. Yaani kwa lile Bwana alilolinena kuhusiana na maisha yetu Yawe dhahiri katika maisha yetu kwa yale yote mazuri ambayo Bwana ametuamuru kufanya nasi tukamtii. Iwe dhahiri maishani mwetu ya kwamba kuna thawabu inaachiliwa kwetu katika jina la Yesu, ya kwamba kuna hukumu inatolewa kwetu katika jina la Yesu.
Na unajua, hukumu ikiachiliwa, there is nothing much you can do about it.
You are confined. You are confined to believe kile mahakama inanena. You are confined to believe what the judgment says. You are confined to believe kile Bwana anasema. Na Biblia inasema ya kwamba when he comes, he will convict. Kumaanisha you will be confined to believe what the Lord has said. Because what he says is yes and amen. There is nothing that can change it. There is no one that can change it. There is no man who can change what the Lord says about your life.
A conviction means you're bound to it.
A conviction. Hakuna kuhepa. Yaani kama Bwana amesema wewe utakuwa kichwa na sio mkia, basi you're convicted for life. Hiyo ni hukumu yako milele. When the Lord says you shall reap not 1 month but every month, it means that you are convicted. You have been programmed. Yaani kuanzia leo hukumu yako ni kuwa magonjwa
hayatakuwa sehemu yako. You have been convicted by the word of the Lord.
Anayosema yatatimia, aliloahidi litatimia. Yani you are confined.
Ni kama umshike panya kwenye mtego. And this is how convictions work.
You want to. There are blessings that even the heavens wakiachilia, it is a conviction to you, and not to you, but to your generation. Yani wewe na vizazi vyako, they are programmed in that way.
Aliloandika Bwana lazima litimie. Na ni lazima uikubali
hiyo ndani yako. When the Lord says something, it is not affecting you only. It is for you and for the generations
to come. And there is nothing you can do about it. In fact, even the devil anaheshimu convictions za Mungu. Ni wewe tu ndo huzitambui.
Hata shetani alipoongea na Yesu, alipotaka kumtempt,
Jesus quoted the word. He said, this is the conviction from heaven.
So what are you saying? Hili ndilo linanihusu kutoka mbinguni. Hata mimi mwenyewe sina mamlaka ya kubadilisha
chochote. Akisema utazaa next month, it is not for you to try and figure out how. It is for you to accept the conviction.
Accept hiyo hukumu. Kuna wengine wetu
tumekuwa tukiomba sahi. You can take us to Exodus.
We have been praying and we have been waiting for answers. The Bible says that even Moses did the same thing.
Musa alifunga
Si siku 30. Siku ngapi? How many days and how many nights? I can't hear you. How many days and how many nights? The Bible says he also fasted.
And he neither ate bread
or drank anything, just like you did.
And the Bible says he got
a conviction from the Lord. You will call it a word, you will call them tablets, but that is a conviction from the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. When you pray, when you seek the Lord, lazima majibu yashuke. Bwana asifiwe.
Ukimtafuta Bwana, Biblia inasema utafanya nini? Biblia inasema utafanya nini?
When you seek the Lord, you have to find the Lord. You will find the Lord. And the Bible says that he was convicted. He got a word. Kuna wengine wetu
tumepata neno moja kutoka kwa mfungo wote. Just one word. The Holy Spirit has whispered a word to you. Wengine wameambiwa kaa.
Some of us, we have had one sentence. Wengine wetu
tumepata peji nzima
ya conviction, a verdict from heaven. Kuna wengine tumeambiwa
sasa muujiza ndio huu ushatokea. Jibu lako ndio hili.
Na kuna wengine wetu
tumepewa kitabu. Kuna wengine wataandika kitabu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
But the Bible says that Moses was given a verdict. Na Biblia inasema he wrote it down.
And the meaning of writing things down, ama the most important thing why you should write whatever the Lord gives unto you or whatever the Lord whispers unto you,
is to make sure
that it is sealed even in your heart.
Na unaiweka kwa ajili ya zile shuhuda Bwana anataka kuziachilia maishani mwako. Kuna mambo Mungu atafanya kwa ajili ya hichi kitendo tulichokitoka juzi. Kuna milango Mungu atafungua kwa ajili ya mfungo tuliotoka juzi. Kuna wengine wamesikia maneno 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 kwa mbali, Bwana akisema, akitoa an instruction.
May you follow what the Lord is telling you to do,
because they are not mere words. These are convictions
from the Lord. Bwana asifiwe.
May we not be ignorant to the dealings of the Lord. Ni Bwana amekupatia neno moja. Kuna wengine wameambiwa rudi.
Unajua tukifungua hatufungui wote. God gives a word for different people, for different generations.
Bwana, umemaliza msimu huu, kuna wengine wanarudi tena, maana neno walilolipata ni kurudi na kukaa miguuni kwa Bwana.
Si tumekuwa tukija asubuhi na jioni tukilitia jina la Bwana.
Kuna wengine wetu Bwana anatushuhudia tuendelee kumtafuta.
That is the conviction of the Lord.
Kuna wengine wetu tumepewa miezi mitatu. The conviction says, ukikaa hapa kwa muda huu ninaokupatia, basi baraka yako
itatokea hapo. Bwana asifiwe. And the Bible says In the following verse that Moses hakushuka kitupu. And this is why I'm saying tunafungua,
lakini kuna wengine wetu
we have an instruction to go back. Manake majibu yetu, they are still on the works.
We have an instruction to keep on going. Manake majibu yetu bado they are on the works. Kuna wengine wetu tunaambiwa fungua macho, ona kile Bwana anafanya
saa hii. Na kuna wengine wetu Bwana anatuonya. Hizo zote zinatoka mbinguni.
And the Bible says hata aliposhuka,
alishuka na tablets. They were two. Sijui we unashuka na nini? Sijui Bwana amekuambia nini?
Sijui Bwana anataka nini kutoka kwako. Sijui Bwana ananena na wewe kivipi kuhusiana na maisha yako, kuhusiana na kazi yako. I don't know what the Lord is telling you this morning. Lakini Musa alibaki huko for 40 days and 40 nights. Na Bwana akampatia jambo. Si Bwana akupatie jambo asubuhi ya leo, lile ambalo utashuka nalo kuonyesha watu, si kuenda kitupu, nilikutana na Yahweh. Bwana asifiwe.
Hatukuingia mfungo kwa ajili ya yale mambo mazuri Bwana anaweza kutenda, lakini ni kanuni. Utakapokutana na yeye lazima ushuke na kitu.
Utakapojitolea kuonana na yeye lazima ushuke na kitu. Si anasemekana yeye ni Mungu mwenye baraka tena nyingi na tele. Yaani utakapoenda kwake lazima ushuke na jambo.
Lazima Bwana aachilie kitu. Sasa Musa kile asichojua,
he thought that this was for him, lakini hakujua ya kwamba this was
for generations to come.
Ilikuwa yake, ya familia yake na wale wengine wote na ulimwengu mzima. Yaani siku hizi
tunafuatilia hizi commandments. Hapa ndipo baraka yetu ipo. Na yeye kama angeichukulia kama mzaha
kile Bwana anaachilia kwake, basi hata
sisi hatungeweza kupartake of these blessings. Praise the Lord. And the Bible says
that even after he came down, his skin began to change, but he did not realize it. He thought he went to meet Yahweh because of the people and because of their problems and because of their issues. You thought you are going to meet Yahweh because you have been told by the church.
Yani kwa sababu tu tumeambiwa kanisani. Basi acha na mimi nifunge, maana wakiulizwa nani amefunga hata mimi nitanyosha mkono.
You thought that is the only reason why you go to meet with Yahweh. Lakini Biblia inasema hata aliposhuka
yeye hakujitambua, lakini watu kando yake walitambua kwamba amebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
You don't realize the power that is vested in you by meeting with God. When you're in contact with the power of God, something has to change in you.
When you come into contact with the King of Kings, something has to change in you.
Bwana asifiwe.
They will say, you talk different now. They will say, even how you reply to your messages
imebadilika.
It is because of
yule uliyeenda kukutana na yeye.
Anabadilisha mambo, na kama kuna nira pia anabadilisha. Bwana asifiwe.
You thought you are doing it because of your issue at home, but apparently utasikia na jirani yako amepona tu from nowhere. You thought you are committed to this
because of your issues at work, lakini utakuja kushangaa si wewe pekee. Bwana alikuwa anakuhudumia, alitaka uingie ahudumie na familia yako, ahudumie na watu wako kazini.
Praise the Lord. Conviction programs your life. And your countenance has to be changed. Isaiah chapter 55 verse 10. The word has an instruction and a promise. The Bible says, even before we go to Isaiah, that the Lord gave a template to Moses. That this is how you're going to win battles in this season that you are in. He gave them things to do, and he gave them things not to do. And he gave them a promise at the end of the day. Biblia inasema that he asked them to be vigilant and make sure that they only believe in one God,
and to make sure that they stay away from idols, and they make sure that they never lie to their fellow human beings, and they make sure that they will not steal anything and not commit any adultery. But the Bible says that as you honor your parents,
then you shall live long. That is what the Lord said to Moses. Hii kitu mnaona hapo ni template. It was like a tablet. It was an instruction and a promise. And that is what I want you to grasp this morning.
That when the Lord gives a
conviction, it has an instruction and a promise. Kuna kile Bwana anakuguide.
He gives you a template that in this season of your life, you ought to behave in a certain way. That in this season of your life,
nimesikia maombi yenu, nimeyasikia.
But see, this is how you ought to go. This is how you ought to live your life. This is how you ought to surrender to me.
Bwana asifiwe. Sasa tunaweza penda Zile promise Bwana ametupatia, lakini tuzingatie na zile instructions Bwana anatupatia. Bwana yuko tayari kuachilia kile alichonena na yuko tayari kufanya kile alichosema atafanya. Yeye ni mwaminifu. Basi atakaponena na wewe, be very careful, write it down. Make sure you follow whatever he says to the latter. Leo ulisikia neno moja, pray about it again and again and again. Kesho utasikia mawili, kesho kutwa yatakuwa matatu, kesho kutwa nyingine yatakuwa sentensi nzima. There is always an instruction and a promise after the instruction. Bwana Yesu asifiwe. And so in Isaiah chapter 55 verse 10, the Bible says, "For as the rain comes down and the snow from heaven, and do not return there." Please give me the Message Bible if you have it. Just as rain and snow descend from the skies and don't go back until they have watered the earth, doing their work of making things grow and blossom, producing seeds for farmers and food for the hungry. The Bible says, so will the words that come out of my words not come back empty-handed. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says that even as you see, when the rain comes down, there is no way of it going back again. Hakuna siku utaona manyunyu yamefika karibu na chini alafu yakarudi juu. The Bible says, so is my word. I stand on my word. Nikishatoa neno kama hivyo, lazima litoe matunda ndani ya maisha yako. When the Lord releases a word, it has to bear fruit in your life. Yani wewe unachohitaji is just the word of the Lord. Ni neno tu la Mungu. Aseme jambo moja, akuite tu kwa jina mara moja, kama alivyofanya na Samueli. Atene tu neno moja na maisha yako yataanza
kukuwa programmed.
Biblia inasema kuna baraka ndani ya neno la Mungu, maana atakaponena ni kama vile anaachilia mvua inyeshe ndani ya maisha yako. Lazima kitu
kitachipuka ndani yako.
Praise the Lord. And this is what I pray this morning, that kama umetamani Bwana anene neno, naomba Bwana akafungue hiyo neema, anene ndani ya maisha yako, maana atakaponena hakuna kitu
kitakufa maishani mwako.
Itaingia na itazaa kama vile Bwana anavyonyunyiza manyunyu ya maji ili kuleta
miti iangaze. Bwana asifiwe.
It has to bear fruit. Kile kilichotoka kinywani mwa Bwana, kama mwaka huu ni mwaka wetu wa divine order and progress. Biblia inasema hiyo haikuwa bure, ni mimi Bwana nimepeana neno hilo kwenu, nalo lazima litatoa
matunda. Bwana asifiwe.
It has to bear fruit. And I will do the work that I sent it to do. Kile Bwana ameachilia lazima kitafanya kazi
maishani mwako.
It will have to do. It will has to do the work. It will have to do the work.
It will have to do the work. It will have to do the work. Pale palipo na gap, lazima ifanye kazi. It will have to do the work. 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 Pale palipokufa, hey, it will have to do the work. It will have to do the work. It will have to do the work. Lazima ifanye kazi. Lazima ifanye kazi. Lazima ifanye kazi. Lazima, lazima, lazima ifanye kazi. Lazima ifanye kazi. Umetayarisha shamba lako vizuri, umefunga, umejitolea kwa ajili ya lile jambo, lakini lazima ifanye kazi. It has to work this morning. We decree in the name of Jesus. It has to work in the name of Jesus. The Bible says, haitafanya kazi pekee, lazima imalize. Lazima imalize. Kama Bwana alianza, lazima amalize. Pale alipoanzia ni yeye, na hapa ataimaliza mwenyewe. Bwana asifiwe. When I send forth my word, haitaruka kwenye mchanga usiozaa. Utakupata wewe ukiwa unamtarajia Mungu. Nitakupata ukiwa unaomba. Nitakupata ukiwa unanisubiri. Basi ukiwa katika hali hiyo, it has to work. Lazima ifanye kazi. Neno la Mungu ni kama moto. Akilituma lazima lipenye. Ni nini hilo linalokusumbua? Ni nani huyo anayesimama mbele yako? Mbingu zimeamua na zimetuma hukumu asubuhi ya leo, na mbingu zinashughulika. Biblia inasema hata hapo litakalofika, yani hukumu kama imeachiliwa, we have already considered everything that is to be considered. Tumeshaangalia. Uko na fibroids, hilo tunajua. Mtoto wako hasomi, hilo tunalijua. Sauti yako haiko sawa, hilo tunalijua. Lakini mbingu kunena, hilo ni jambo lingine, lazima litimie. Praise the Lord. You are going to rejoice because the word of the Lord is coming unto you this morning. Hata utakapolisikiza neno hili na unaposoma, Acha neno lipenye. Acha neno lifanye kazi ndani ya maisha yako, na si kwa ajili yako pekee. Acha lipenye mpaka kwa vizazi hadi vizazi. Acha neno la Mungu lidhihirike ndani ya maisha yako. And the Bible says, when the law of the Lord has come, when the word of the Lord has come, even the mountains and the hills will lead in your parade. We are getting ready to celebrate that which the Lord has done in our lives. We are not speaking about one testimony after another. We are speaking about signs, wonders, and miracles of the Lord. Akishalitoa neno lake, lazima lipenye na lifanye kazi, na tuione hiyo kazi. Na si wewe pekee uione hiyo kazi. Wale wanaokaa karibu na wewe waione kazi ya Mungu ya mkombozi. Wale waliokudharau lazima waione kazi ya Mungu. Wale waliokusema vibaya lazima waione kazi ya mkombozi. Basi kama milima itaimba na wao wataimba pamoja na wao. Bwana asifiwe. Sisi tunayomjua Mungu, Bwana ametukirimia hiyo neema ya kwamba tunapomuomba anatuma neno na anatuma msaidizi wa kuhakikisha hilo neno limefanya kazi ndani yetu. And so shortly, Deuteronomy chapter 30 verse 16, how to receive what the Lord has released for you. Number one, you must maintain holiness and obey his instructions. Otherwise, he will revoke the blessing. Vile anavyoipeana, hivyo ndivyo itakavyochukuliwa. Obey his instructions. Deuteronomy chapter 30 verse 16. The Bible says, and I command you today that you should love God your God, walk in his ways and keep his commandments and rules, so that you will live, really live, blessed by God your God in the land you are about to enter and possess. Verse 17. But the same blessing, the Bible says that I warn you, if you have a change of heart and you refuse to listen obediently and willfully and go off to serve and worship other gods. Verse 18, the Bible says that you will most certainly die. You won't last long in the land that you are crossing the Jordan to enter and possess. Praise the Lord. So there's both a blessing and a curse. That if you obey my commandments, when you follow the word of the Lord. Sasa tu tumetoka kushuka kwa mlima, wengi wetu hawajawahi subutu kutukana mtu tangu 30 days zianze. Wengine wetu hata mavazi yamebadilika kabisa. Kama haishiki huko chini, kwa sababu tuko kwa mfungo.
Wengine wetu waliacha WhatsApp, social media zote, Instagram, TikTok. We left all of that kwa sababu tunasema we are consecrating ourselves to hear from the Lord. Sasa sahi, you want to hear from who? You need to continue with the same pace yenye uliset. Continue to obey the Lord. Continue to do as he asked. Wengine wetu hata tulinyoa kabisa kwa sababu ya mfungo, because we want to present ourselves holy unto thou Lord. Mfungo umeisha, Mungu bado ni yule leo, jana, kesho na milele. Maintain your walk with God. Be right with God. When you are provoked in this season, ulisema hapana, no Satan, I know you. You will not, hey, hautanitoa hapa. Sasa mfungo umeisha. Tuendelee na moyo huo huo. Let us continue obeying the Lord. And number two, as we finish, keep the hope in Christ. Romans chapter 14, verse 18 to 21. For he who serves Christ in these things is acceptable to God and approved by men. Verse 19, therefore let us pursue the things which make for peace and the things by which one edify one another. Verse 20, do not destroy the work of God for the sake of food. All things indeed are pure, but it is evil for the man who eats with offense. Hapana. I'm looking for the verse that says, talks of Abraham keeping the faith. Abraham keeping the hope. Romans 4 verse 18, sorry. Romans 4 verse 18. Who contrary to hope in hope believed, so that he became the father of many nations according to what was spoken, so shall your descendants be. And not being weak in faith, he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years, and the deadness of Sarah's womb. Praise the Lord. Biblia inasema that Abraham was 100 years old. Na kama ingekuwa mtu mwingine, ingekuwa ashaachana na maneno mengi ya Mungu, maana aliyasikia tangu akiwa mdogo, akaendelea, akaendelea, akaenda kanisani. Sasa amefika 100 years, Biblia inasema na sasa neno likaja ya kuwa sasa utapata mtoto. But the Bible says hakufa moyo, maana hata mwili wake tayari alikuwa ameuweka kando, anamwangalia Mungu. As long as the Lord has spoken, the Bible says that he kept his hope. That whatever he said,
Hata kama alisema 20 years back, umeiandika na unamuomba kila siku. Hata kama alisema 5 years back. Kuna wengine hata tulikuwa na hizi word of the Lord zilikuja kama tuko campus. Even in primary school. Kuna neno Bwana alitoa hata si kwa ajili yako. Ulimsikia mzazi wako akisema Mungu yuko tayari kuniponya na magonjwa. Alilisema hilo 5 years ago ya kwamba mimi sukari yangu imeisha leo, mimi kansa imeisha leo. Alilisema hilo years back, lakini Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alisema jana, basi yeye atalifanya hata leo. The day that he said he will do it, may you continue to keep the hope and walk with him. May you continue to keep the walk and walk with his power. May you continue to keep the walk and let alone your flesh, and let alone your abilities, and let alone what you know. May you know that which the Lord knows in your life. May you know it to be true in your life. May you stand with it. May you walk with it. That which he has promised you, he will do.
Bwana asifiwe.
So don't look back. Ukasema, he, yule jirani yetu alikufa na kansa jana. Huyu mamangu aliambiwa tangu last. It has been 20 years. It has been 10 years.
But may you keep the hope.